Wabarakatuh. Kwanza tunasema alhamdulillah kwa sababu ya hii muda ya saum na kwa sababu mashallah watu wengi wamerespond kwa wito wetu na wakajitolea. Kwa yeyote aliyohusika katika kutoa chochote kile kwa ajili ya watu ambao wamejiunga na dini, tumekuja kufikisha mzigo hapa, manake unaziona namna ziko, kuna unga, kuna mchele, na hapa tunashukisha mzigo moja ndio tupeleke hiyo ingine kwa mwingine muhusika na hiyo ingine sehemu nyingine. Kuna mafuta, kuna tende, mashallah, alhamdulillah, vitu vimejaa. Tunashukuru kwa wote walioshiriki na yeyote ambaye ametoa amana yake inafika kwa wahusika ambao wametoa kwa ajili ya kufika kwa wahusika. Allah wazidishie watu kutoka sehemu mbalimbali wanajitolea chochote kile walichonacho, Allah wazidishie na waongezee na atukubalie saumu yetu na chochote tunachofanya Allah atufanyie wepesi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalyaheena sadaqada baxsateen, hadda waxaan joognaa waa Kiambu, meesha kukuyada. Alaabta lacagtaan caruurnay waxaan soo gadnay waa bariiska iyo timirka meesha arkaysin. Waa dadka soo muslime meesha musallaa jooga, dadka soo muslime meesha jooga wax inuu ku afuraan inta keenne timirta iyo bariiska iyo ugaaliga. Meesha waxaa alaabta lacagtaan xaggaas ka caruurnay waxaan soo gadnay waa kan meel ma aadin. Ilaahay amaansateen, xoolihiinna Ilaahay ha ziyaadiyo, waalidiintiinna Allah gaarsiiyo, Allah idin barakeeyo. Sadaqadanna waan gaarsiinay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyosikia wenzangu walivyotangulia ni kwamba hapa tuko upande ya Kiambu pahali inaitwa Nyathuna, na hapa kuna Waislamu wengi sana ambao wameingia katika Uislamu, lakini shida kubwa hapa hakuna msikiti, lakini nafasi ya kujenga msikiti imo. Kwa hivyo tungeomba watu wajitolee kama wanaweza kutujengea watu msikiti hapa ili watu wapate pahali ya kusalia. Ya pili, katika zile sadaka ambazo mmetoa tumefikishia wahusika na mmoja akiwa hapa. Huyu ni yule kijana alikuwa amelazwa hospitali akatoka, huyu ni mmoja yao. Tumekuja hapa na tunataka pia siku ya Idi ikiwezekana tukuje hapa hiyo siku ya Idi, na tukitaka Waislamu pia wajitolee, tukuje nao hapa, wakuje waone, na wanaweza wasiliana na mimi Hassan Kariuki na Masali Ngugi ama Hassan Mrefu. Nafikiri tungeomba pia katika zakatul fitri zenyu, kwa sababu watu wengi hawajatoa zakatul fitri. Zakatul fitri tungeomba pia zipatikane at least ndio waweze pia watu wengine wapate, ni wengi wapate, kwa sababu wengi wanatuambia wanakuja kwetu na sisi hatuna hiyo uwezo. Kwa hivyo wala hawajatoa zakatul fitri watoe hiyo zakatul fitri ili tuweze kuwapatia na wengine wengi ambaye hawako hapa, na siku ya Idi tutakuwa hapa Mungu akipenda. Kwa hivyo wale watakaweza kujitolea wakuja wajionee wenyewe kwa macho yao, ningeomba pia wajitolee wakuje. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Usikate, usikate. Endelea. Iende huku ndani. Baki wote jamaa. Nani? Kamete nake makuwe kireni.
Ita kijana mmoja hapo kuja bebe.
Ako.
Kutoka chini kwanza. Haya, shika. Wewe utaweza hiyo. Hii nataka mtu ambaye amekula. Ngoja. Allah, mashaallah.
Hiyo ni ngano.
Mashaallah, mashaallah. Haya, mwingine achukue hii.
Hii ndio ugali.
Haya, mwingine achukue hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, imamu na wewe beba hii.
Imamu na wewe.
Hii tende tuache hapa. Pesa ya watu kunini kata.